Refresh.
And kutoka label ya WCB, the First Lady mwenyewe Queen Darling amestep in kwenye Refresh leo, na Queen Darling amezungumzia kuhusu muziki wake and the fact that wasanii wengi, especially wasanii wa kike, kupanda na kushuka kwenye game ya muziki Tanzania, wanakuwa wanafeli wapi hadi wanashindwa kumaintain kwenye muziki wao.
My friend, mimi sijui wao, lakini mimi toka hizo zama unazozizungumzia za kina Lady Jaydee, za kina Risi, mpaka sasa hivi mimi bado nipo na nakwenda nao na level za kina Nandy, sio za kina, yani mimi niko humo humo na sitoki yani. Na wasitegemee kutoka leo kesho, yani mimi kabi kidude yani nakufa na muziki wangu. Kikubwa inajulikana kawaida yetu sisi ni tunakuwa tunakuja kwa awamu. Kwa hiyo nafikiri awamu yangu ni mwezi huu. Kwa hiyo mwezi huu time yoyote muda wote tegemee kupata kazi yangu mpya.
Na kupitia Instagram page ya Queen Darling, I'm sure utakuwa umekutana na picha ambazo amekuwa akipost na kwenye caption chini akimtag mpiga picha ambaye ni Kifesi. Kifesi alikuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz, which as for now we know kwamba hayupo tena WCB baada ya kuannounce rasmi kuacha kazi WCB. Well, Queen Darling kufanya kazi na Kifesi haijakuletea shida yoyote, especially kwenye upande wa management yako?
Kifesi hana tatizo. Kifesi aliamua kutoka mwenyewe kutafuta riziki yake upande mwingine. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa nahitaji kufanya kazi naye ama mtu yoyote ana uwezo kufanya naye, na ndio maana hata mimi nilifanya naye kazi. Ni mtu ambaye tuko naye, tunafanya naye kazi, kwa hiyo nimefanya naye kazi, yes. Walichukulia tofauti kwa sababu siku zote watu wanapenda bifu. Mashabiki wanafiki, yani mashabiki ndio wanafiki. Wanapenda kuambia watu wewe fulani mnafiki, nyinyi ndio wanafiki kwa sababu nyinyi mnapenda kugombanisha watu ambao hamwajui, mnaona tu kwenye mitandao, mnaona picha zao, mnataka mwagombanishe wasiongee na watu wao, mnakosea. Kwa sababu sisi wasanii pia ni binadamu kama nyinyi, hatuingili familia zenu kwa sababu maana sisi hatujui nyinyi kama wewe mume wako umegombana naye, kama wewe bwanako upatani naye, mwanamke wako wewe naye, sisi hatujui. Lakini wewe unataka kutupangia sisi maisha, my friend, dili na maisha yako.
Na kupitia mitandao ya kijamii tumekuwa tukiona baadhi ya watu wamekuwa wakiponda sana style yako ya mavazi. Unahisi ni kwa nini?
Kama mimi navaa mwenyewe najiona nimependeza, niko fresh, lakini mtu anakuambia hii muone unavyovaa umevaa vibaya hujapendeza. My friend, pesa yangu ambayo nilonunulia nguo mimi unaoniambia sijapendeza, hiyo simu yako ulishika gharama yake haingiani. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida mtu kukaa kuongea na nini, na unatakiwa kuwa na maamuzi ya wewe mwenyewe kuamua unataka kuvaa kitu gani. Ukifikiria watu, ukifikiria sijui fulani afanya hivi, hatufiki. Sababu mwisho wa siku wote tunatafuta ugali. Hata mimi ninavyovaa hivi, lakini mwisho wa siku kwamba kuna mwingine ataona nguo kama hii mimi nilovaa, japo imenikaa vibaya wewe unasema, lakini utaenda utainunua. Kwa hiyo yule mwingine anakuwa amepata riziki. Tusipangiliane mavazi wala maisha.
Refresh.